Hii ndo namna ya vidonda vya tumbo vinavyofanya mtu aweze kuishiwa nguvu. Watu sasa hivi wanasema unaishiwa power kwa sababu ya vidonda vya tumbo. Sababu namba moja, vidonda vya tumbo vinasababisha upungufu wa damu ambayo tunasema ni anemia. Unapotokea ukapungukiwa damu kwa kiwango kikubwa, inapelekea mtu kukosa nguvu na kuweza kuzirai kabisa. Lakini namba mbili tunasema yale maumivu unayoyapata kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo, yale maumivu anayoyapata huwa yanamfanya mtu aogope kula, kwa sababu akila huwa anapata maumivu makali sana. Ni kwa nini? Lakini pia unapokula una vidonda vya tumbo au unakuta tumbo haliwezi kufanyaje, haliwezi kuongezeka, yaani unakuta tumbo haliwezi kuongezeka ule ukubwa. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi unakuta mtu anakula kidogo. Kwa hiyo unapokula kidogo utakosa ile energy ya kutosha ya kuweza wewe kuweza kuendelea na majukumu yako, hivyo kupelekea uweze kuishiwa pawa. Lakini pia namba tatu, msongo wa mawazo kupitia stress na kukosa usingizi kwa yale maumivu. Ndio maana mara nyingi watu wenye vidonda vya tumbo na acid reflux huwa wanaenda pia kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu dalili huwa ni mbaya sana usiku. Kwa nini zinakuwa mbaya usiku? Ni kwa sababu tumbo linakuwa tupu. Kwa hiyo ule msongo wa mawazo na stress pia inapelekea mwili kuweza kuishiwa power na kukosa nguvu. Lakini mwisho tunasema athari ya baadhi ya dawa, matumizi ya dawa za muda mrefu, zile painkillers mara nyingi pia huwa zinaharibu ule uwiano wa madini ndani ya mwili. Lakini pia namba mbili, huwa zinashusha moja kwa moja kinga.